Imeingia katika ngeli nyingine tofauti. Zi.
Neno aina.
Anarejelea aina. Aha.
Ndio.
Naarifiwa kwamba tuna mtazamaji kwenye laini ya simu, Zainab, iwapo sijakosea. Kipindi ni Mwamba wa Lugha.
Naam.
Aha, karibu kwenye kipindi hiki cha Mwamba wa Lugha.
Haya, asante.
Una yepi kuchangia?
Nilikuwa nataka kuuliza swali.
Naam. Ruksa.
Nilikuwa nataka kuuliza wataalam kwamba.
Naam.
Haya, shukrani.
Tunakupata, naomba uulize swali.
Haya, nilikuwa nataka kuuliza. Kuna mwanafunzi aliniuliza.
Aha.
Kwa nini ngeli ya awa miti haiko katika ngeli hiyo, na ukizingatia biolojia inasema kwamba miti ni viumbe walio na uhai, na tunaambiwa kwamba ngeli ya awa ni ya viumbe walio na uhai.
Aha, shukran, tumekupata vyema. Unalo swali jingine?
La.
Aha. Naomba tudakie moja kwa moja, manake swali hili wanafunzi waliokuja Jumamosi iliyopita waliuliza pia kwamba ngeli ya awa tunasema viumbe vyenye uhai. Najua pia maiti katika ngeli hiyo kwa mjibu wa silabasi. Daktari najua atasema jambo tofauti.
Nafikiri wajua.
Je, tuegemee sayansi pia kwamba miti ina uhai?
Ndio, ni sayansi, lakini katika lugha tunazungumzia masuala ya semantiki.
Bila shaka.
Maana kwamba vitu hivi ukiviangalia ndio vina uhai. Ngeli ile ya awa ni vitu ambavyo vina uhai, lakini vile vile vina uwezo wa kusonga au kutenda.
Aha.
Tofauti na ngeli hii ambayo kwa mfano ukisema miti hii sasa au mti huu ni kitu ndio kina uhai, lakini kwa hakika hakiwezi kusonga kutoka pale, hakina ule uwezo wala hakiwezi kutenda.
Na nimekupata vyema. Maiti je, naomba nikuchokoze. Utasema ngeli gani?
Maiti mimi kawaida nayaweka katika hizi
Kawaida. Shukran.
Kawaida, katika
Maelezo baadaye. Bi Rachel Maina, maiti utasema ngeli gani?
Naam, ukirejelea methali za Kiswahili.
Naam.
Kama adhabu ya kaburi yaijuaye maiti. Maiti wa Jumanne hung'olewa mlango.
Maiti haulizwi sanda wala si haiulizwi.
Utasema Awa.
Aha.
Lakini nimeuliza Waswahili kadhaa wakasema pia naweza kuwa katika ngeli ya hizi.
Aha.
Na mimi hutaka kufuata wenyeji wanasema nini.
Profesa Mutiso, maiti.
Kwa kawaida tutasema maiti, maiti hii, lakini kwa kuwa kwamba kama ni unataka kumpa ile hadhi ni binadamu, utasema maiti huyu, hakuna ubaya. Yote yanaingia kusema kweli, kwa sababu nasema katika lugha ya Kiswahili unapozungumzia ngeli, fikiria hilo neno maana yake nini. Maana hii ndivyo ambavyo Wabantu walivyo, wanafikiria je, huyo maiti si ni binadamu? Kwa hivyo tunaweza kusema maiti huyu kwa sababu ni binadamu, lakini papo hapo kama wataka kumdharau unaweza kusema maiti hizi, lakini kwa mtihani ni maiti huyu.
Aha. Henry Indindi, kicheko cha ice cream. Na silabasi inasemaje kuhusu maiti?
Najua NEC wanapendelea hizi. Ndio.
Kwa hivyo wanapendelea, kwa hivyo wana mapendeleo.
Mimi nafikiri walishauriwa.
Aha.
Na wakawa wanakubali kwamba ni hizi. Na nafikiri nianzie pale, kuna kitu ambacho alikitaja profesa awali na ni kitu muhimu sana, kwamba maneno ambayo yametoka katika lugha nyingine na kuingia katika Kiswahili. Ukiangalia maneno mengi yamechukua ngeli ya hizi. Sasa kwa mfano katika Kiswahili kulikuwa na jifu, kulikuwa na mfu, lakini hasa likaja hili la asili ya Kiarabu hili la maiti. Na kwa kuwa maneno mengi ambayo mimi ninaona nikitagusana nayo kutoka katika lugha nyingine na kuingia katika Kiswahili yanaingia katika hizi,
na mengine uhama pia kutoka ez hadi ngeli nyingine. Shati je, Utasemaje?
Hadi ngeli nyingine. Lia.
Aha. Asili yake.
Ndio, ni lililotoholewa kutoka Kiingereza, ndio.
Bila shaka si lugha za Kibantu.
Ndio sababu nimesema maneno mengi.
Naam.
Lakini ninaiweka katika ngeli ya ez kwa sababu hiyo.
Na aha, daktari.
Nafikiri kuna mambo mwalimu amesema Mambo mengi tu.
Si jambo, mambo. Aha.
Mwalimu amesema kwamba kuna methali za Kiswahili na ni nyingi kwa kweli zinaelekeza kwamba ni katika Awa.
ngeli ya awa.
Lakini sasa, je, kwa mfano kama mtu kafa, utasema yule pale maiti yake au yule pale maiti wake? Kwa hivyo ni masuala ya mjadala, ni masuala mazito ambayo yanahitaji kufikiriwa. Si rahisi tu kuhitimisha na kusema, au kama alivyosema mfu. Kimsingi ni kwamba bila shaka naamini kwamba kule mbele kuna kitu ambacho kimedondoshwa. Mtu mfu. Sasa kama imedondoshwa, imedondoshwa ndio, lakini ile a, kiambishi a kitafuata baada ya kutumia neno mfu peke yake.
Naam.
Kwa hivyo nafikiri tujue kwamba vile vile kuna udondoshi kule mwanzo ambao unawakilisha nomino fulani ambayo imedondoshwa. Kwa hivyo vitu hivi vina mambo yake. Kwa hakika hata nasikia watu wengine wanasema maiti haya. Kwa hivyo inategemea kama alivyosema mwalimu, itategemea ni katika ngeli gani. Lakini sasa hapa pia inategemea, je, wewe unaangalia lugha namna gani? Kuna wale ambao wanataka kusema Kiswahili lazima kiwe na kanuni fulani ambazo lazima zifuatwe. Lakini wakati mwingine lugha inaghairi.
Na ningetaka kuongeza kidogo, kwa mfano kama Bi Rachel anavyosema kwamba anakubaliana na Waswahili. Sidhani kama, inategemea hata katika Waswahili wakubaliani. Mswahili wa kutoka Mombasa na Mswahili wa kutoka Lamu wanatofautiana. Kwa mfano kama wa Lamu atasema nyanya langu. Unaona? Ambalo sasa kama ni mtu anayezungumza Kimvita ataona huyu amekosea, au anayezungumza Kiswahili sanifu atasema huyu amekosea.
Naam.
Pia kuna tatizo la Kiswahili ambalo limesababishwa na waliokisanifisha, kwa sababu walifanya makosa mengi mno ambayo mpaka sasa hayajaweza kutatuliwa. Maanake tumekuwa tunafuata mtindo ulioandikwa na watu kufuata lugha zao, sio lugha za Kibantu. Na tatizo hilo ni tatizo kubwa sana, hivi kwamba tunapozungumzia, kama anavyozungumzia kuhusu maiti yake au mke wangu au mke yangu, wengine wanasema, lakini hiyo ni makosa bila shaka. Tuseme hii maiti yangu na maiti wangu au baba yangu au baba wangu, iliyo sahihi ni gani?
Naam.
Ni swala la mjadala.
Bila shaka.
Na ile hapa labda nafikiria ni kwamba kama tunasaidia wanafunzi wapite mtihani, tunasema hivi ndivyo ambavyo vitabu vinasema na ndivyo mnatakiwa kujibu maswali, lakini tukienda katika kiwango kingine tunaangalia kwa undani zaidi na tunasema la, Uhalisia sio hivyo.
uhalisia. Huenda tukabaini vinginevyo kabisa.
kabisa, Kabisa, ndio.
Na umetaja kwamba Kiswahili kilisanifishwa, naomba tulenge pale pale.
Ndio.
Ehe, Daktari Arege, nimewasikia baadhi ya wataalamu wakisema kwamba kilisanifiwa, sanifishwa, sanifiwa. Utasemaje?
Mimi nafikiri kuna, mimi nakwenda na hilo linalotumika kila wakati. Kiswahili kilisanifishwa.
Na wakasema mazoea yana tabu.
Na si masuala ya mazoea kuwa na taabu katika hili. Nafikiri hili ukisema Kiswahili kilisanifiwa, maana yake ni hali ya kutendewa.
Naam.
Lakini sasa hapa kuna swala pia la kutendeshwa. Chenyewe kinafanywa kuwa sanifu. Kwa hivyo kinasanifishwa. Kuna hali ya kutendesha na kutendewa vile vile.
Naam.
Katika hali hiyo. Kwa hivyo haya mawili ni vizuri tuyaangalie. Lakini kwa mfano sasa hiki tunachofanya si kusanifisha. Kwa hivyo, kwa kweli hapa Kiswahili kinasanifiwa.
Aha.
Tunakitumia kwa njia ambayo ni sanifu. Kwa hivyo neno hilo linaweza kuingia hapo kwamba Kiswahili kinasanifiwa katika kipindi hiki, lakini hakisanifishwi. Maana katika kusanifisha ni kuweka ile mikakati, zile kanuni na taratibu za kukitumia. Kwa hivyo nafikiri hiyo ndio tofauti mimi nayoiona katika maneno hayo mawili.
Na Bi Rachel Maina, tuweza kutumia kauli zote mbili, kilisanifiwa, kilisanifishwa?
Labda tuangalie asili yake. Neno sanifu ni kitenzi na pia nomino.
Naam.
Kusanifu ni kutunga kitu kwa ufundi ili kivutie, ama kuchora ramani kwa mfano. Lakini sanifu kama nomino ni enye kufuata vigezo vilivyokubalika. Kwa hivyo kama huko kusanifisha, basi ni kitendo cha kuweka vigezo hivyo maalum ili vifuatwe ili kukifanya Kiswahili kikubalike.
Naam. Aha. Kipindi Henry.
Ni daktari alitaja kauli ya kutendewa, lakini nafikiri kuna kauli ya kutendwa pia katika hilo neno sanifiwa. Kwa sababu ikiwa linatokana na sanifu, basi kimetendwa, kimesanifiwa.
Kilitendwa moja kwa moja.
Ndio.
Kwa hivyo Kiswahili kilisanifiwa kulingana nawe.
Ndio.
Aha.
Mimi nafikiri nitaichukulia hiyo kama kauli ya kutendwa. Na sababu Tena ameieleza profesa, kuna makosa ambayo tumeyarithi.
Naam.
Yalikuwa ya watangulizi, waliyatumia maneno hayo hivyo, sasa sisi tukawa tunaendeleza yale makosa. Ndio tunafika mahali tunahoji, je, hili lilivyosemekana hivi wakati huu ni sahihi ama si sahihi?
Kwa hivyo tulenge mantiki zaidi badala ya kurithi.
Naam.
Aha, Profesa,
kwa mfano tunasema magari yameibiwa ama magari yameibwa?
Yameibwa bila shaka.
Yameibwa.
Aha.
Sasa utaona kwamba watu wamezoea kusema yameibiwa, ambayo ni makosa.
Iwapo gari limechukuliwa vitu fulani, magurudumu na kadhalika.
Sasa lakini
iwapo gari lote linachukuliwa basi limeibwa.
Limeibwa. Sasa utaona kwamba watu wamezoea kusema gari limeibiwa. Ambapo ni
Daktari Arege, tabasamu.
Sijui tukisema kusanifisha sioni kama kuna tatizo. Je, tunarekebisha nini? Wajua tatizo lingine wakati mwingine ni kwamba tunataka katika Kiswahili tunataka kuhoji kila kitu. Kila kitu tunataka tukichambue na kukipinga.
tutilie shaka, tukarabati kila kitu,
Lakini kwa hakika kuna mambo mengi ya kutafitiwa ambayo yapo tu, na nafikiri tungetumia muda huo kuyashughulikia. Neno sanifishwa sioni kama lina tatizo, na kwa hakika kama limeshakutumika, limetumika kama sasa imekuwa ni istilahi ambayo maana yake ipo katika lugha hii, limekita mizizi. Hata tunataka kubadilisha, hata kama itakuwa ni makosa tu, hatuwezi kubadilisha. Kuna maneno mengi tuliotoa katika lugha nyingine yakaingia katika Kiswahili yakatumika kinyume na jinsi ilivyokuwa yakitumika. Lakini sasa huwezi kuja ukasema dari si maana yake si hiyo, ni hii. Huwezi kubadilisha.
Naam.
Tumeshapiga hatua, maneno hayo yametumika katika utamaduni huu, yamekolea na basi yamekita mizizi. Hakuna namna nyingine.
Ningetaka kuongezea ile ambayo wamesema kuhusu kwa mfano maneno ambayo yameingia. Hata Waswahili wenyewe wamefanya makosa makubwa katika kupata yale maneno ya kigeni. Kwa mfano neno labda, asili yake labuda katika Kiarabu ni maybe, yani yawezekana, yumkini. Katika Kiarabu labuda ni lazima. Katika Kiswahili imekuja yawezekana, yumkini. Sio kama tunaelewana?
Naam.
Sasa ukisema hapana budi, sasa hapo ndio umerudi katika Kiarabu. Kwa hivyo sio waliojifundisha Kiswahili kama lugha yao ya pili, hata Waswahili wenyewe walipata maneno ya Kiarabu hawakuyaelewa na wakatumia kwa njia ambayo sivyo. Kama hilo unaona wametumia kinyume. Akisema labuda ambao Kiarabu ni lazima, na huko imekuwa tofauti yake ni matumizi ni tofauti.
Na mtazamaji, ndio maana nilikuambia kwamba leo patachimbika. Sijui kama tuna wana mapinduzi na wahafidhina, nisingependa kutaja hilo. Moses Lusiji kwenye @gmung'ou pasina kutumia ritifaa anasema kwamba guna sauti ni zile ambazo kwa hivyo anaomba tutofautishe, bila shaka tumejibu. Sovenge Peter anasema kwamba nina tashwishi na haya majina, shambulio, shambulizi ni jambo jingine zito. Bi Rachel Maina, kabla ya kwenda pumziko, utasemaje kuhusu shambulio, shambulizi?
Naam, tunarudi pale pale pa makosa ambayo yamepokewa na yamekita.
Naam.
Kwa hivyo watu wamezoea mashambulizi. Na nadhani linalofaa zaidi ni shambulio.
Shambulio. Na baadhi ya watu wakasema iwapo ni wajibu wa kudumu, kazi, amali hasa ya kudumu na kadhalika, tukatumia shambulizi, mfagizi, mfagiaji. Indeed utasemaje?
Mimi nakubaliana na hayo mawazo kwa sababu katika unominishaji ama katika kuundaji wa nomino, o na ile e ni irabu za unominishaji. Kwa hivyo inawezekana katika hali hizi zote mbili. Lakini hasa tutaangalia ni mazingira gani ambayo tunatumia shambulio na ni mazingira gani ya kutumia shambulizi.
Naam.
Hapo ndo nafikiri tunaweza kuhoji tofauti katika mikutadha ya matumizi ya maneno haya. Ndiyo.
Kwa hivyo anasema kwamba maji ya barafu sikosi kipindi runingani, kwamba nafuatilia mpaka mwisho. Robi Mwana Kirui, mwamba wa lugha, umezagaa na kuenea kote, kutoka mjini hadi vitongojini. Timothy Arege, mwandishi mtajika aliyekomaa. Kwa hivyo anasema hivyo, tutabanana hadi mwisho. Huyu anasema kwamba Bridget anamsifu, anamtaja kwamba Daktari Arege kanifunza. Huyu anasema kwamba salamu zangu kwa mwalimu wangu B Maina, anajiita Muhe.